Kwa sababu kama hivyo picha zimevusha mitandaoni, wanaonyesha picha yake, wanamuonyesha na yeye. Kwa hiyo inakuwa kwamba tukiendelea kutoa kama tunakuwa tunamdhihaki yeye, tunamfanyia kitu kibaya. Kwa tumeweka, tumemstiri, tujue tunafanyaje. Kama tutaona kweli ni kuku kweli, kama ni yeye kweli, tutajua, yatajulikana yote kama Mungu, kwa sababu yupo. Kwa sababu ukiangalia shetani yupo anajiinua, naye anajaribu kuonyesha uwezo wake, na Mungu yupo, always Mungu yupo, ndio kila kitu. Na shetani ni aliumbwa na Mungu, baada ya kuasi akatupiwa duniani, ndo anasumbua duniani, anasumbua duniani, lakini hana mamlaka yoyote mbinguni. Kwa ndo hivyo.
Yeah, poleni sana bwana.
Asante.
Na kama familia mna mipango gani yani kwenye hili swala zito ni kama huzuni kubwa? Mna mipango gani?
Kama familia mipango yetu ni kwamba tujaribu katika njia mbili, katika njia ya kimila ambayo njia hiyo kutumia waganga wa kienyeji na pia kutumia kwenda kwa wachungaji. Kwa nini tunatumia njia zote mbili? Kwa sababu pia hata waganga wengi wamekuwa kiwazi yake, waganga wanasema labda waganga wanatumia nguvu za giza, wanafanyaje? Sio kweli. Mganga naye pia anamwomba Mungu. Ni mganga kwamba kabla ya hizi imani zingine ambazo tupo nazo tunaziamini, tulikuwa tunaabudu kile ambacho wanakifanya waganga. Kuona wao kama wataweza tutaani, kwa sababu pia kwenye nguvu za dini pia kama mchungaji au mtu anayekuombea hana imani zaidi ya yule aliyokitenda kile kitu, pia haiwezi kusaidia. Na kama mganga ana uwezo mdogo zaidi ya aliyokitenda kitu, hawezi akakusaidia. Kwa ndio hivyo kwamba tutajaribu, tutaenda kwa mchungaji, tukishindwa tunaenda tu kwa mganga wa kienyeji, ili mradi tu ndugu yetu apone. Shida yetu kubwa ndugu yetu arudi katika hali yake ya kawaida.
Bwana mtazamaji, sisi tutakuwa bega kwa bega tukishirikiana na mjomba wake hapa kujua kinachoendelea. Vipi kwa upande labda wa chakula, mazingira, inakweje kwa huyo ambaye amebadilika sasa hivi chakula, utaratibu?
Utaratibu wa chakula, kwa sababu issue yenyewe imetokea jana, kwa hiyo kwa upande wa chakula bado hatujafanya chochote na hajala chochote, kwa sababu bado tu ni mapema, kwa hatujui kwamba pengine tukifanya hivyo tutazidi kuharibu. Kwa hiyo tumeacha tu, ndio hivyo kwamba tuna imani kwamba kesho haiwezi kupita, kesho kutwa haiwezi kupita, atarudi katika hali yake. Tunajua tu ni mitihani tu ya dunia, hivyo kwamba tuna imani na tunaamini kama atakuwa katika hali ya kawaida.
Kwa nini msingeachana na mambo ya kishirikina? Kwa sababu ndio ilikotokea. Mngetafuta tu mchungaji, mngemuombea. Kwa hilo hamjakaa labda kuliona kwamba mngeanza na mchungaji?
Kwenda kwa mganga sio ushirikina. Ushirikina ni kwenda unaenda na ni dhamira gani kwa mganga? Kwa mganga anaenda kupata tiba, kwa sababu yule ni daktari kama madaktari wengine, ila anatibu kwa mitishamba. Kwa hiyo ni tofauti, kwa sababu mganga na mchawi ni watu wawili tofauti sana. Kwa hiyo hatuamini kama kwamba kwenda kwa mganga ni ushirikina. Kwenda kwa ushirikina aliyoufanya yeye huyo aliyokifanya kile, lakini kwa sababu tunaenda kupata tiba sio ushirikina. Na ipo na Mungu pia, kwa sababu hata mganga anavyokutibia anamuomba Mungu kwamba Mungu ndo kila kitu, Mungu ndo muwezo wa kila kitu. Kwa hiyo jambo hili lipo chini ya Mwenyezi Mungu pamoja na imani ya yule anayekifanya hicho kitu.
Bwana mtazamaji, unatakiwa drop comment hapo kutuambia, lakini vile vile kuweza kuongezea ushauri kwa tukio zima hili. Bwana, kwa hiyo kwa mfano labda kwa ishu kama kesho unaweza ukaanza hizo safari tukawa pamoja, tutakuomba namba yako na mambo mengine tutaomba ushirikiano kwa ajili sisi tu kujua kinachoendelea.
Pasi na shaka haina shida tu, tupo pamoja kama kwa sababu na sisi pia mnatusaidia kwamba kufanya hivyo kwamba watu wasimuone labda yule dada aliyekuwa analia pale kwamba ni mwenda wazimu na nini. Sawa, tunawakaribisha tu tujue kwamba mpaka mwisho tujue nini kitatokea, kama itashindikana tujue ukweli uko wapi.
Una neno gani labda la mwisho la kuongezea?
Neno langu la mwisho kwamba watu wasiwe labda wasiwe na dharau labda mambo ya ushirikina na nini, kwamba wasiogope, lakini waamini kama haya mambo yapo. Lakini mimi japokuwa nimeumizwa sana kutokea kwa kitendo hiki, bado sijatetereka na imani yangu, naamini kama mpwa wangu atarudi katika hali ya kawaida.
Ase mjomba, tunashukuru kaka, nikutakie kazi njema na majukumu ya kujenga taifa letu.
Yes.